Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuondoa object yoyote ile ambayo inapatikana katika picha yako. Kwa mfano hapa nipo na picha mbili. Nipo na picha ya huyu mrembo hapa, lakini pia nipo na picha ya hili ua. Okay? So nitakwenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo utaweza kuondoa hili ua katika hii picha kwa urahisi kabisa, na vile vile nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuondoa huyu mtu hapa katika hii picha kirahisi kabisa kwa kupitia tools ya Lasso Tools. So moja kwa moja hakikisha umeingiza hiyo picha yako kwa kuja huku katika menu file uka click open. Nadhani sote tunafahamu jinsi ya kuingiza picha ndani ya Adobe Photoshop. Baada ya kuweza kuingiza, kutakuwa na ile object katika hiyo picha ambayo unahitaji kuiondoa isiweze kuonekana katika hiyo picha. So kuweza kufanya hivyo, njoo zako katika tools huku na chagua tools moja ambayo inaitwa Lasso Tools na keyboard shortcut yake L. Kwa hiyo una uwezo wa kuclick L katika keyboard yako ikakupeleka moja kwa moja na kuselect ile tools ambayo ni ya Lasso Tools. So ukiangalia motion graphic yake inatufahamisha kuwa tunatakiwa tuweze kuselect ama kuichorea ile object ambayo tunahitaji kuweza kuiremove katika picha yetu. So nitaiselect mimi tools yangu, then baada ya hapo picha yangu mimi ni hii inaonekana hivi. Okay, na object ambayo nahitaji kuiondoa ni huyu mrembo hapa. So moja kwa moja nitaanza huku chini kabisa kwa kumchora, na jinsi ya kuweza kumchora una click bila kuachia, una drag na kumpitishia kama hivi ambavyo unaona mimi nafanya katika hii picha yangu hapa. So utampitishia kama hivi, hakikisha unapitishia ile object ambayo unahitaji iweze kuondoshwa katika hiyo picha kama hivi ya kwangu the way nilivyofanya. Baada ya hapo utaachia, itakuwa selected hii object yako, then uta right click. Baada ya hapo utakuja katika sehemu iliyoandikwa fill, utaklik hapo na itakuja box hii. Sasa hapa kuna kitu cha kuzingatia hapa katika contents, utakuja utaweka content aware. Mimi ya kwangu tayari ipo by default inakuwepo hiyo. Kama itakuwa haisomi content aware, click hichi kiaro kilichoelekea chini. Kama kuna option nyingine ambayo imewekwa hapo, basi wewe hakikisha umechagua hii content aware. Then settings zilizobaki huku ziache kama zilivyo, kisha click OK. So itakwenda ita remove hiyo object ambayo umeiselect katika picha yako. So hapa wacha tuweze kuisubiria, ina progress, na kama unavyoona tayari boom, mrembo amepotea katika picha yetu. Na kama uko na picha yako kuna vitu vingi katika hiyo picha, unaweza kuondoa baadhi ya vitu ambavyo unahisi huhitaji kuweza vionekane katika picha, ama pengine umechukua picha ya watu kadhaa na unahitaji mtu fulani asikuwemo katika hiyo picha, unaweza kutumia njia hii kumuondoa huyo mtu. So kama hivi ambavyo unaona, uta click Control D kudeselect na tayari imebaki picha yetu tupu bila ya object yetu. Wacha nikuoneshe na katika picha hii ili uweze kukariri vizuri hizi njia ambazo nimepitia. So hii hapa ndo picha yetu, utakuja kuchagua tools ya Lasso Tools, then utaiselect ile object yako ambapo uta click mara moja bila ya kuachia, uta drag na kuchora ile object ambayo unahitaji kuiondoa katika picha yako. Utaizungushia vizuri tu kama hivi, then baada ya hapo utaachia, itakuwa selected. Baada ya hapo uta right click, utakuja kuchagua option hii ya fill na itakuletea box hii ya fill hapa, na hapa utachagua content aware. Default setting utaacha hivyo hivyo, hizo nyingine usibadilishe kitu. So utachagua content aware, click OK and boom, tayari object itadisappear na kuweza kuondolewa katika hiyo picha yako. Na background ambayo itawekwa hapo kulipoondolewa hiyo object ni hiyo background ambayo inafanana na hiyo picha yako katika hiyo object ulipoiondolea. So nadhani umeweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kuremove object ndani ya Adobe Photoshop. Jaribu huko, kama kuna sehemu umekwama, basi unaomba uniambie katika sehemu ya comment ili tuweze kusaidiana. Na zipo njia nyingi, sio njia hii tu, kuna njia nyingi sana za kuweza kuondoa object ndani ya Adobe Photoshop. So like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza namna gani ya kuweza kuremove object ambazo hazihitajiki katika picha, pengine ziliweza kuchukuliwa kimakosa. Na vile vile subscribe YouTube channel yangu kama bado huja subscribe, na ugonge alama kengele usiweze kupitwa na tutorial na tips na tricks kama hizi ndani ya Adobe Photoshop. Asante sana, tukutane wakati mwingine.